Ni katika mkutano wa shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross Society linalowakutanisha wajumbe kutoka katika kila mkoa, ambapo rais wa shirika hilo David Kihenzile ameweka bayana mambo mbalimbali ambayo shirika hilo limekuwa likijihusisha nayo, ikiwemo kutoa misaada katika mikoa mbalimbali.
Tumetoa vifaa vya milioni 120. Hakuna taasisi iliyotoa vifaa vya thamani kama hiyo. Tumekwenda Arusha kwenye mafuriko ya Mto Mbu, tumetoa vifaa vyenye thamani ya milioni 25. Hakuna taasisi iliyokwenda kufanya jambo hilo. Tumekwenda mkoani Dodoma, Bahi, Chamwino na Kongwa, tumetoa vifaa vyenye thamani ya milioni 73. No one else amefanya. Tumekwenda Iringa, tumekwenda Kilolo, tumekwenda Kilolo, tumekwenda Mufindi, tumekwenda Iringa DC, tumekwenda kwenye vituo vya watoto yatima vya very critical situation viwili tumesaidia. Tumekwenda pale Kilolo na hapa Iringa DC, vifaa vyenye thamani ya milioni 47. Tumekwenda Pangani, mpaka yule naibu waziri akasema kwa jinsi mambo haya yanavyofanyika, mimi ni mwanachama maisha kuanzia leo na nitakwenda kuwalipia watu wangu 100. Mambo haya ndugu zangu, mnapaswa kuyafahamu kwamba taasisi hii inafanya kazi kubwa. Ni vizuri hata haya yafahamike kwa watu, na sisi tunapotaka yafahamike si kujisifu. Tunataka ikiwezekana kila Mtanzania awe ni sehemu ya movement yetu katika kujitolea kwa wenye uhitaji. Tunataka tutoke kwenye mahali pa kutegemea baadhi ya watu kutupa vifaa. Ikiwezekana sisi wenyewe ikitokea mafuriko au ajali, tuchangishane watu ambao tuko labda Sinza hapa wote, kila mtu akitoa hata 1000 1000. Moyo wa kujitolea ukifanikiwa kutuingia Watanzania kama alivyotulea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tutafika mbali sana.
Dola Kusenge ni mwenyekiti wa tawi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hapa anaeleza namna ambavyo Red Cross inawafikia Watanzania wote.
Yote ya Tanzania bara na visiwani. Na pia tuna matawi katika mikoa hii na tuna matawi katika level ya kata. Katika kata nyingi zilizopo Tanzania tuna matawi yetu ya Red Cross. Red Cross ni chama cha wanachama ambapo msingi wake mkubwa tunatoa huduma zetu kupitia kwa wanachama wetu na watu wanaojitolea kutoa huduma za kibinadamu kwa jamii kwa kujitolea, kwa maana ya volunteers. Huduma zetu hazilipiwi kwa gharama yoyote, ni huduma za kibinadamu zinazotolewa bure kusaidia watu mbalimbali. Kama taasisi tunachokifanya, tunahamasisha rasilimali kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo na jamii husika ya maeneo mbalimbali au eneo husika linalokuwa limekutwa na janga hilo. Tukishafanya uhamasishaji kutoka kwenye jamii ya ndani ya nchi na nje ya nchi, tunatumia zile rasilimali tunazopata kutokana na uhamasishaji huo kwenda kuisaidia jamii.
Naye Esther Maleko ambaye ni mwenyekiti katika tawi la mkoa wa Kilimanjaro, hapa anaeleza mwitikio wa watu pamoja na uelewa walionao katika swala zima la Red Cross Society.
Watu wanajitolea sana katika kusaidia katika uokoaji, uchangiaji damu, na sasa wanaanza kuelewa zaidi kuhusu Red Cross, kwa sababu zamani walikuwa wakiona kwamba ni chama cha unyonyaji damu, lakini leo wanaelewa kwamba Red Cross inakuweko pale kwa kusaidia katika majanga ya kibinadamu. Tunasaidia katika mafuriko, tunasaidia katika kipindupindu, tunasaidia kwenye majanga kama ya moto, katika majanga yote au kutoa huduma za kwanza, huwa Red Cross tupo. Kwa hiyo kwa mkoa wangu wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini kuna mwitikio mkubwa sana wa watu kuielewa Red Cross kwa sasa.
Katika kutoa misaada kwa jamii, Red Cross Society inazingatia kanuni zao ikiwemo ubinadamu, kutopendelea, uadilifu, kujitolea na umoja. Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.